Tunapopata nafasi ya kuomba, wakati wowote Mungu anaweza kuachilia jambo, anaweza kuachilia ujumbe, anaweza kuachilia ushauri. Na anapoachilia ushauri wa aina yoyote, uwe makini kufuata, sababu ndani ya sauti ya Mungu ndio kuna ukombozi na ufungulivu. Jina la Bwana libarikiwe. Ndani ya sauti ya Mungu. Na Mungu wetu ajabu sana. Mungu wetu pia, moja kati ya aina za movement, jinsi anavyotembea. Wengi wanamtazamia aje atembee kwa miguu au kwa mikono. No, Mungu anatembea, ana move kwa sauti. Kwa sauti. Soma Biblia yako vizuri. Biblia inasema wakati wa jua kupunga, Adamu walikuwa wanasikia sauti ya Mungu ndio inatembea bustanini. Kwa hiyo ukitaka kujua Mungu anatembeaje, hatembei kwa hatua kama hizi za kwetu ndanda, no. Mungu anatembea kwa sauti. Sauti yake ndio movement yake. Sauti yake ndio kutembea kwake. Kwa hiyo kama unakuwa kanisani utasema nataka nimuone Mungu anatembea, uwe na uhakika utasikia sauti yake anatembea.